Ni Novemba 15, 2021, siku poa kabisa, siku yenye furaha sana kwa Watanzania kwa sababu Vanny Boy Rayvanny ametuwakilisha poa kabisa kwenye tuzo za MTV EMA ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, baada ya kuperform pale jukwaani wimbo wake wa Mama Tetema ambao ameshirikishwa pia na Maluma kutoka nchini Colombia. So imekuwa ni siku poa sana, mengi yana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni hili hapa la Harmonize na Diamond Platnumz. Wawili hawa bana, inaonekana kama vile kuna kitu kinaendelea katikati yao na kila mtu anajaribu kutupa madongo ambayo kiuhalisia ukisoma tu jumbe zao unaona kabisa kwamba huu ujumbe wa Diamond basi hii ni disi kwa Harmonize, na huu ujumbe wa Harmonize basi hii ni disi kwa Diamond Platnumz. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee sahihi ambayo itakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani, siasa na mengineyo mengi sana. Lakini pia nikumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao mpya Tecno Camon 17, bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Mitandaoni story kubwa ni MTV EMA, story ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, baada ya Rayvanny kufanya performance nzuri sana kwenye tuzo za MTV EMA usiku wa jana, Diamond Platnumz akiwa CEO wa WCB, lakini pia kama unavyofahamu Rayvanny yuko chini ya WCB, so chochote ambacho kinamhusu Rayvanny basi Diamond Platnumz anakuwa yuko nyuma yake. Diamond aliandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao wengi wameunakili kama vile ni disi kwa Harmonize. Diamond alikuwa ameandika keka emoji kwanza ya King, the African artist to perform MTV EMA Rayvanny Chui. Niwakumbushe, msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music. Mheshimiwa Rayvanny, vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Hashtag WCB for life, hashtag Next Level Music, hashtag Tetema. Au sio? Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account yake jana. Ujumbe ambao umeonekana kushtusha wengi sana kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anamshutumu sana Harmonize kwamba anatumia mihadarati na nini na nini. Stories za mihadarati zimekuwa nyingi sana, na hata meneja wa Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza Sallam SK alisema kwamba Harmonize anatumia mihadarati aina ya bange, na issue ilikuwa ilienda mbali sana, ilienda viral sana kuhusiana na hii issue, lakini mwisho wa siku yaliishaga. Sasa hivi tena Diamond Platnumz kuja kuzungumzia masuala ya mihadarati inazua tena ili swala jipya kabisa, yani linarudi kuwa mpya. Na Harmonize kwa upande wake naye ameweza kujitokeza, amejibu shambulio. Ujumbe ambao ameandika Harmonize ndio ujumbe tata zaidi, kwa sababu yeye kataja na vitu vingine sawa sana humu, masuala ya madawa ya kulevya na nini na nini. Harmonize ameandika, vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi, kaandika pale milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi, maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo, waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Kaka emoji ya kucheka. Harmonize hajaishia hapo bana, anaendelea kwa kuandika, vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia vijana mwenzio, sio vizuri kaka. Ujumbe wa Harmonize kupitia Insta story yake bana. Na ujumbe huu bana, ukiangalia vizuri, milioni 600 si ndo pesa ambayo Harmonize alilipa wakati anatoka WCB.
So hili dongo moja kwa moja bwana, tusipepese macho bana, ni dongo ambalo Harmonize kaliandika special kwa ajili ya Diamond Platnumz. Hilo halina ubishi. Ukikataa sawa. Masuala ya kuvuta unga na nini hatuna uhakika nayo kwa sababu yeye ndo ameandika, japokuwa hajatagi kabisa kwamba ni Diamond Platnumz, ni wazi kabisa iko hivyo, lakini kwa kile ambacho amekiandika, kwa maneno ambayo ameyatumia hapa, basi moja kwa moja ujumbe huu unahusishwa kuwa ni dongo kwa Diamond Platnumz. Harmonize hajaishia hapo, akaona haitoshi, akapita tena akaandika, mkisha kosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada. Haraka akeka emoji za kucheka, rudini studio, subirieni AFRIMA. Sasa sijui Harmonize anamaanisha tuzo za AFRIMA za kununua au anamaanisha nini? Harmonize bana hajaishia hapo. Harmonize amewaaga Marekani bwana, kwa sababu ameshamaliza tour yake ambayo imedumu kwa miezi miwili, na kwa upande wa Harmonize amewaaga kwa staili yake, kapigilia tena msumari hapa. Ameposti videos mbalimbali ambazo ameperform huko Marekani na kuandika thank you USA, promise to be back inshallah. Usisikilize stress za mvuta ngada, ni swala la kuhangaika na muda tu ukishaisha. Harmonize kachachuka. Mambo hayaeleweki. Nini kitajibiwa hatujui. Mpaka sasa hivi story kubwa ndiyo hiyo ya Harmonize, Diamond Platnumz wanaonekana kutupiana madongo kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni sahihi hili ambalo linaendelea kwa sasa kati ya wawili hawa? Tunafahamu Harmonize ametoka mikononi kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kizazi chake cha kwanza kabisa kwenye muziki ni Harmonize, kwa sababu alikuwa msanii wa kwanza kumsign chini ya lebo ya WCB. Lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, Harmonize akafungua lebo yake inayokwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, ambayo sasa hivi imebeba ndoto za Ibra, Angela, Killy, Chidi pamoja na Country Boy, lakini mwenyewe Harmonize akiwepo. Kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni sahihi kwa wawili hawa, kwa sababu unajua Harmonize anamfahamu vizuri Diamond Platnumz na Diamond anamfahamu vizuri Harmonize. Kwenye vita siku zote wanakuambia kwamba huwezi ukachagua silaha. Na hofia zaidi wakianza kutoleana siri za ndani ambazo walikuwa wanapitia since wamekutana wawili hawa. Nini future ya muziki wa Tanzania, hasa wasanii ambao tunaamini kabisa wangekuwa na upendo basi wangefika mbali zaidi, wanaingia katika chuki za hivi? Kwa sababu ambacho kinaendelea sasa hivi sio ushindani wa kimuziki, ila ni kuingilia kwenye mambo binafsi, kutoleana siri binafsi, kitu ambacho kinaonekana kuleta athari mbaya zaidi. Na hii kitu bana inapoteza sasa story ya Rayvanny sasa kuperform katika tuzo za MTV EMA usiku wa jana, kwa sababu kikubwa zaidi watu watafocus kwenye swala zima la Diamond kaandika nini, Harmonize kaandika nini, na kuacha kufocus kwenye kitu positive ambacho kimetufanya tutambe, tutembee kifua mbele baada ya jana Rayvanny kutumbuiza katika tuzo hizo za MTV EMA, akiweka rekodi kama msanii wa kwanza kutoka Afrika kutumbuiza katika tuzo hizo kubwa ulimwenguni. Nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa? You can drop pia comment yako kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize akihusika humo ndani. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje hili ambalo linaendelea kwa sasa kati ya wawili hawa, kati ya Rayvanny, kati ya Diamond Platnumz na Harmonize? Drop comment yako hapa chini, mimi nakuachia wewe kazi, alafu mimi nitaruka nazo baadaye kwenye posti zijazo. Subscribe to Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.